Guys, welcome here to Mr. Mathew Official Channel. Leo niko na furaha kiasi. Toka kufanyia mtu ile kitu, tumetoka sherehe. Tumeshuka sherehe, tumesherekea mtu hapo hivyo. Lakini hakuwa anaongea, tumemfunga funga ako hapo hivyo. Director unaweza onyesha hiyo room nyingine hivyo. Ako na hapo ndani hapo mnaona kwa hiyo room. Kwa ndiko tumemseti. With me here guys, I have Hamo. Sisi nimemuona pale hivyo akifanya hiyo shughuli. Nilikuwa na huko naeka security, unajua venye kuko, so hatuwezi ingia sisi wote hapo. Lazima tena yeye ako na holy water anaitumia. So I must run from him kwanza ndo na mimi niweze kutumia ama nijue ni aje. Ama uko aje?
Mi niko fiti Mathew,
Nimekuona huko. Huogopi bana.
Unajua mi sometimes siogopangi. Unajua nimemzoea, I'm used to mashetani mashetani. So mi hata kumface pale, unajua tena nilikuwa na holy water. Na I know the power of that holy water. So sina kitu kubwa.
Hata mimi itabidi niite mtumishi wa Mungu anipee yangu pia we. Ingia huko hivyo. Najua inafaa kuwa spiritually strong sana kwanza. Si kuingia tu hivyo hivyo. Si ati I'm not spiritually strong, but kuna hiyo sijafika kiwango fulani hapo hivyo.
Unajua tu mimi nakuanga najiaminia juu unajua mimi kutoka niambie at like I'm the chosen one. So najuanga hakuna obstacle inaweza nizuia hapo mbele.
Ni kweli.
So nakuanga nimejipanga kisawasawa. Yeah.
So jana nikawa ulikuwa umekuja huku, sijui alikwambia nini, did he alitoa any secret yenye alikuwa nayo ama?
Nilikuwa huko jana usiku with some few people wenye maybe hatuwezi taja hapa kwa kamera. Na we tried, tulijaribu tukaanza kusikiliza jamaa and jamaa pia ni kama amejipanga huko nje. And what he was saying, alikuwa anasema mnakujiwa and a lot of threats, no? Threats mingi, threats mingi.
Akuje tu, si hatuogopi, sisi tuko ready kenye wanataka kufanya.
Si unaelewa? Anapenda threats mingi, sijui ati mnacheza na nani. I'm very powerful in the government, but that's not part of our business. We don't care about that.
I don't care about that.
So and place of which mi najua place yenye yako si watu wengi wanajua.
Ni kweli.
Si watu of which although unajua ukitaka kuweka siri tu ikuwe siri yako, eh? So I pray to God like maybe wenye tunajua we continue keeping the secret. Usikuja labda ukakuwa na mtu, unajua pesa nayo ni shetani. Kusije kukakuwa na mtu mwingine atatumika hapo baadaye.
Najua mi hata nilikuwa na suggest. Mi nilikuwa na suggest. Maybe hatutasema ni lini, but tunafaa tumtoe huku. Juu unajua watu wametuona tukiingia hivi, unaona tukiingia watatu wawili, watatu wawili, wanne.
Yeah, that is it. Unajua hapa nilikuwa nimelipa for only one week, eh? Na wiki inaisha. So wiki ikiisha, we will know where next kumpeleka. Hatusemi tuko Nairobi, hatusemi tuko Mombasa, hatusemi tuko wapi, but we are somewhere. Of which we are very courageous enough. No one can reach here. Na akifika atapambana because we have our angels there outside. Eh? We are guarded by them. We are guarded. Eh?
Pia hii nyumba imeprotectiwa sana
Yeah, so much protected. This house, before we enter, tunakujanga na mtumishi wa Mungu, eh? Ndio venye labda vitu zingine hatuzionyeshana kwa hivyo on camera, yeah, lakini usionyeshana your next move, eh?
in camera, yeah.
That's what we do. We are protected by the way.
Yeah, unajua kuna watu wananiambia mmeweka wapi? Siwezi kuja nikwambia eti tumemweka. Hata sijui wewe ni nani unaniuliza. Mtu ananipigia simu, hello Mathew, I'm your fan. Sikatai you are my fan. Lakini hata kuwa my fan but I can't disclose my secrets to you. Juu saa hii naweza ambia mtu hujui ni nani unaambia.
Yeah.
Utaambia mtu aende na yeye labda akuwe ni agent. Unajua huyu jamaa na yeye huko nje ako na watu wengi, unamwambia vitu tunafanya. So hakuna akuja acheni kuniuliza kwenye tumemweka. Wacha siku yenye ikifika tukuja awa. In fact tulikuwa tumeet na wao.
Yeah, I think she's coming.
Walikuwa wanakuja.
I think she's coming.
Sasa wakikuja tutajua ni aje. Maybe at that time tutawaambia after tumefanya deliverance, tumwambie kwenye tulikuwa tumefanya. Na katukiona anafaa akufe, hiyo ni issue ingine.
Unajua kuna idea, kuna step moja ama move moja nilikuwa Nilikuwa nimesema like tunafaa tusamehe huyu jamaa. But yesterday nikiwa tu kitandani nikaanza kufikiria, huyu jamaa ametesa wengi. Ametesa wengi. We have also na ameua wengi, eh?
Ni kweli.
Na ile wale familia aliua, hao watu wanashindana na kilio. And what do you mean by revenge?
Revenge. Revenge ni kufanya kenye ulifanyiwa.
Chenye ulifanyiwa lazima ufanye.
Ishi.
So mimi hiyo huruma yenye nilikuwa nimeweka ndani yangu like tumsamehe ati hakuna mtu hawezi change. Hiyo mind nimetoa akili yangu. No.
Sahii hakuna huruma sahii.
I'm here like this guy we have to finish it. Mimi imagine mtu ananipigia simu tu akilia akilia akilia. Hey, Hamo, nilisikia ukisema unataka kumsamehe huyo jamaa, don't do that. Nikarudisha tu akili yangu nyuma nikaona enyewe these people are talking sense, eh? Na nikaamua lazima sasa tutachukua sheria mkononi wetu. Naambia watu pale sasa ako na 4 days.
Yeah.
No food, no water, hakuna kitu.
No water. Anakaa kwa floor.
Kama atakufia hapo ndani, but floor baridi. But then niliangalia one of the coldest room kwa hii area. Baridi iko, alale akae kwa floor, tumefunga mikono. So kama ni kukufia atakufia, akufia hapo ndani, tutakuja kubeba maiti. So that, but let's hope for the best.
Tunaendelea tu kushughulika na yeye hadi aseme, unajua kuna siri mingi ameficha. Najua kuna mipango alikuwa na saa kenye siwezi disclose ni ati ni familia fulani na fulani na fulani. Lakini mimi najua kuna siri ako nazo na najua kuna familia alikuwa na target. Familia kadhaa sijui sita hapo hivyo.
Yeah, of which, yeah,
Hizo ndio nataka tufinye hadi aongee aseme hizo sauti. Aseme hizo familia ni gani.
of which her target watu hawajui, ame target very known people, eh?
Yeah.
Very, very, very known people. And that's hizo ndo vitu tunajaribu katiza. Ukiona na hii kitu, sikucheka na cheka huko ndani.
Hiyo ni venye ungeonyesha kwa kamera. Sisi tunajua venye tumefanya hapo nyuma hivyo.
Unajua kamera nayo siwezi tumia hii kitu kwa kamera like nionyeshe, because you know also YouTube has some few regulations. Siwezi onyeshana kitu, but this one I know how to use it, eh?
Community guidelines.
I know how to use it. Na ameongea by the way. Ameongea.
Ameongea kidogo lakini unajua bado tu ni kichwa ngumu.
Na akiongea sasa hiyo kitu itakuja kureveal out na akina Hawa wakikuja na akina pastor, eh? That's what we know. This thing is not, na huko ndani is not a joke. Heri tu nikwambie.
Hiyo room si joke iko hapo.
It's not a joke.
Hiyo kuingia mtu si mtu yote anaweza ingia. Unaona director anakaoga kidogo anaingia. Anafika kwa mlango anakataa kuingia.
The only episode that maybe we will air out when they are inside ni Hawa akikuja tuone huyo shetani akiwa ndani yake mwenye atatoka, who is you. Unajua inaweza kuwa pia ni shetani mtu atatoka. You never know. You may never know.
Inaweza kuwa ni mtu hata alichukua image ya mtu ama shetani mwenyewe akachukua image ya mtu akajiita Maxwell, hatujui.
Yeah. Yeah.
So we are hoping like hawa wakikuja, pastor, holy water akitembea hawa nini, tukiziunganisha pamoja things will come up with something good and tuna expect because we trust in God. Najua atafanya kitu.
That is it.
Yeah.
So tuko very courageous, tunajua we started it na sisi tutaimalizia.
Lazima tuimalize.
Yeah,
Kaa tulifaulu kumpata na kumshika na kumweka penye hapo tumemweka. I know everything is good. Itaendelea tu sawa.
that is it.
Hatutaogopa. We have God who is leading us. Sawa guys, that was Hamo. Na sijui mmeona video yake pale venye amefanya. Hiyo ni kitu kidogo amefanya. Hii ingine muulize yenye alifanya ukitaka kumuuliza.
Ukitaka kujua nipigie simu,
Utajua kenye nilikuwa nafanya na hii kitu.
nitakuelezea. Yeah.
Tuwezi sema hata hatuwezi onyeshana.
Unajua sometimes we have to put maybe the lazima niweke Hamo kando, nikuwe another side of Hamo.
Lazima. In this case inafaa.
Maybe inaweza kuwa, unajua sometimes pia naonanga nikimfanyia some few things ni kama uko na huruma na shanga. Unajua sometimes unaweka huruma kando, eh?
Kweli.
Yeah, sometimes nakuanga naekanga ile sura ya kazi nikijua unafinya hii kitu ukikumbuka zile vitu walikufanyia, zile vitu umefanyia mwingine ili asiwahi fanyia mwingine.
Kweli.
Na tumesema na nimeamua kama ni kesi wacha tuishi nayo. But we have to make so many people outside here wapate justice.
Wanapata amani. Unajua sasa kuna mmehangaisha familia nyingi sana. Kuna watu wapati amani, that is. Kuna watu tu wako vibaya juu ya huyu mtu. Kuna watu wanateseka wengi.
Yeah, that is.
And we have to end this thing. Si kila siku ukiamka kila mtu anasema tu Maxwell, Maxwell, Maxwell. Hii jina inafaa iishe. Hata akuwe mtu mwingine basi kama ni mtu. But the name Maxwell and the deeds anafanya lazima ziishe as long as Mimi na Hamo kina Hawa tumeshikana pamoja. Hata angaisha familia ingine, that we promise.
Yeah, we are doing it for you people, for other people out there, and also for the country because we are patriotic. Because jamaa make attention mpaka kuna watu wanasema hii mi Nairobi siwezi kanyaga. So yeah.
Mi hata mimi napigwa sana ati hata si mtoke Nairobi. Hatutoki akaa hatujamaliza hii kitu. Hii kitu lazima iishi.
Yeah.
Mwenye alimwambia ajiunge, yani tukue partnership na yeye. Yeye ndio sijui ni nani, but maybe you are sent there ndio tumjue na tukuje kuterminate these things. Najua everything happens with a reason. Maybe our reason kujiunga na yeye ilikuwa ndio tupate siri ya venye tunaweza mkamata, venye tunaweza mfanyia. At least we rescue some families out of him. Zenye anapanga kuhangaisha na zenye amehangaisha.
Yeah.
Juu he must pay for it. Kila kitu amefanya lazima pay for it. Hiyo ni kionjo tumekuwa nayo. The next mimi nitakuwa maybe mnaona anatulia. The next mimi nitakuwa hapo. Na nikiingia hapo guys, no, lazima ataongea kitu. Mimi najua lazima ataongea. Because mimi nakuwa na the pain yenye amenipitishia. I have that pain bado na nimeweka tu kando. Siku yenye nitaamua kuitoa na nitoe kwake, I know he must speak out. Hiyo kichwa ngumu ako nayo.
Kuna vitu tunaweza fanya watu waseme we are inhuman, eh?
Yeah, but in this case itabidi.
But ukikumbuka tu machungu, eh? Pia sisi kuna sometimes nasikia hiyo huruma, but ikifikia some points nikianza kurudisha mind huko nyuma kuhusiana na story kutoka watoto wangu mazee, na nikimuona machungu inaongezeka, so inabidi tu
Ni kweli. Guys, let's wait for the akina Hawa wakuje, then we shall meet the next episode.
na hapa,
Guys, don't forget to like, don't forget to subscribe, don't forget to share. Yeah, that's the best you can do in this channel. Hadi kwa Hamo usisahau, we are brothers.
yeah. Pia mimi kwangu ndio ufanye the same same thing, eh? Subscribe, like, comment and share.
Thank you guys. Till we meet again.